FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24, karibu katika dira zetu za leo, tukiwa Agosti 4, 2025. Tunakutangazia toka mashariki mwa DRC, South Kivu. Natasha Mingo Andrea ni msomaji wa siku. Tuanze dira hizi tukiangazia jiji la Uvira. Kamanda William Yakutumba, kiongozi wa CNPSC, Coalition Nationale pour la Souveraineté du Congo, ameomba Wakongomani kutegemea Mungu ili kupata ushindi wa vita. Mchungaji tena mpambanaji mkuu Kamanda William Yakutumba ameomba Wakongomani kuwa imara na kutegemea Mungu, kwani yeye ni Bwana wa majeshi ambaye hashindwi na lolote. Akihubiri ndani ya kanisa moja Jumapili tarehe 3 Agosti mwaka tulimo pa Uvira, William Yakutumba amesema kama neno la Mungu lina nguvu, huku akinukuu andiko la Luka sura ya 5 na mstari wa 5 linalosema, Petro akasema, Rabii, tumetumika usiku mzima lakini hatukupata chochote, lakini kwa neno tutafanya hivyo. Kwa mujibu wa kamanda huyu, maneno ya Petro yalimaanisha kwamba neno la Mungu lina nguvu na ikiwa Wakongomani watalitegemea, AFC M23 haitaenda fasi, kwani Mungu ana nguvu kuliko wao. Kamanda huyo ameomba Wakongomani kuwa kimoja kama watoto wa Israeli walivyopambana na adui zao na kuomba wakaadhi wa Uvira na Fizi kuwa watulivu na kuendelesha kazi zao bila tatizo, kwani wazalendo wanafunga njia ya AFC M23 na iwapo watajaribu kutoa Ruvingi watapata cha mtema kuni. Mwishowe Yakutumba amesema kwamba licha ya mpango wa kusitisha mapambano ili kuacha nafasi ya mazungumzo Doha, waasi wa M23 wanaendelea kushambulia wazalendo sehemu mbalimbali. Ifahamike kwamba masemi ya Yakutumba imekuja siku chache baadaye baada ya uongozi wa jeshi la taifa kukataza mashambulizi yoyote dhidi ya M23. Hali ya usalama imerudi kuwa tulivu asubuhi hii baada ya mapambano makali kati ya wazalendo na waasi wa AFC M23 Pakalembe na Kalonge. Mapigano makali usiku wa kuamkia Jumatatu kati ya M23 na wazalendo wa APCLS Kalembe Kalonge, Kivu Kaskazini. Usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu Agosti 4, 2025 kumegubikwa na mapigano makali kati ya waasi wa AFC M23 na wazalendo wa kundi la APCLS linaloongozwa na Janvier Karairi katika maeneo ya Kalembe na Kalonge yaliyoko kati ya maeneo ya Walikale na Masisi mkoani Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, wazalendo walishambulia ngome kadhaa za waasi kuanzia saa 2 za usiku katika vijiji hivyo viwili, hali ambayo iliwaingiza wakaadhi katika hofu kubwa na taharuki. Usiku kucha milio ya silaha nzito na nyepesi ilisikika Wadhi, Kalembe na Kalonge, wakaadhi wameripoti. Hadi asubuhi ya Jumatatu, kila mtu alibaki katika nyumba yake kwa sababu ya hofu iliyotanda katika kona. Utulivu wa muda mfupi ulianza kushuhudiwa kuelekea mchana wa siku hiyo. Kwa mujibu wa mashahidi wa vyanzo kadhaa vilivyothibitishwa, wazalendo waliondoka katika maeneo hayo mawili majira ya saa 8 usiku ya Jumatatu. Hata hivyo, hali ya hofu bado inatawala, kwani wakazi wa Kalembe na Kalonge wana wasiwasi kuwa huenda wazalendo hao wakarejea tena kwa shambulizi la pili dhidi ya waasi. Kwa sasa shughuli zote zimesimama kabisa katika maeneo ya Kalembe na Kalonge ambayo yanaendelea kuwa chini ya udhibiti wa waasi wa AFC M23. Fizi. Uamuzi wa wami wa asili kuunga uhalalishi baadhi ya vizuizi vya wazalendo wapingwa na shirika la raia likisema kwamba maamuzi hayo ni kuunga mkono unyanyasaji dhidi ya raia. Shirika la raia ndani ya sekta ya Mtambala katika tarafa la Fizi limepinga vikali uamuzi wa wami wa asili wa Ulioruhusu baadhi ya vizuizi haramu vilivyoanzishwa na makundi ya wazalendo kuendelea kuwepo kama ilivyokubaliwa katika mkutano wa hivi karibuni uliofanyika mwezi Julai mwaka huu. Kwa mujibu wa maadhimio ya mkutano huo wa Wami wa Asili uliofanyika Fizi Center ni kwamba vizuizi hivyo vilivyowekwa viendelee kufanya kazi na kuanza sasa visimamiwe moja kwa moja na machifu wa kijadi kwa madhumuni ya kukusanya fedha na kupanga mpango wa kupana kitasi ili kuhakikisha kwamba pesa hizo zinaingia kwenye mfuko halali kwa ajili ya kuunga mkono kazi za wazalendo. Walitoa msimamo wao. Shirika la rahia la sekta ya Mtambala tarafani Fizi kupitia kiongozi wake Emedi Kahongo limekosoa vikali ongezeko la makundi mapya ya wazalendo yanayotokea kila siku, ikitoa wito wa kuambia tu makundi yaliyokuwepo tayari badala ya kuongezeka tena mengine. Muundo huu wa kiraia umelaani wazi kile wanachokiita jaribio la kulazimisha uhalali wa uonevu wa kiutawala dhidi ya raia. Kwa mujibu wa kauli ya kiongozi huyo wa kiraia, kuwaruhusu machifu wa kienyeji kusimamia vizuizi vyao binafsi ni sawa na kuhalalisha na kuanzisha rasmi vitendo vya kinyume cha sheria katika sehemu hii ya Kivu Kusini ambayo tayari iko chini ya udhibiti wa makundi mengi ya silaha. Tunalaani kwa nguvu zote uamuzi huu ambao kwa mtazamo wetu haukusaidii chochote zaidi ya kuunga mkono unyanyasaji dhidi ya raia waliokwisha kuteseka miaka mingi. Hatua kama na hii haiwezi kuvumiliwa kamwe, alisema Bwana Emedi Kaongo. Zaidi ya hayo, shirika la raia limepanga kuandaa maandamano ya amani katika siku zijazo ili kuwakumbusha machifu wa kienyeji wajibu wao wa kweli wa kulinda asili, basi siyo kuunga mkono vitendo vya unyanyasaji dhidi ya raia. Bukavu. Idadi ya watu katika jiji la Bukavu inahimizwa kutekeleza usimamizi mzuri wa mafuta na tahadhari. Hii ni kupunguza ongezeko la mikasa ya moto wakati wa kiangazi. Wito huu umetolewa na waandishi wa habari Agosti 4, 2025 wakati wa uchunguzi katika maeneo kadhaa ya jiji la Bukavu. Kando ya matope wakati wa msimu wa mvua na vumbi wakati wa msimu wa kiangazi, jiji la Bukavu limebainishwa kwa miaka kadhaa na ongezeko la mikasa ya moto, moto unaosababishwa na uhifadhi wa mafuta katika nyumba, mitambo duni ya umeme na paneli za jua, upishi usiojaliwa wa vyakula fulani na mengine mengi. Haya yote yanachochewa na ujenzi usiodhibitiwa kufuatia kuhama kwa watu wa vijijini na milipuko ya idadi ya watu hapa Bukavu. Visa vya hivi majuzi zaidi vimetokea kwenye barabara ya hewa bora huko Panzi na katika kituo cha mafunzo ya ufundi wa sanaa Kapa hapa Bukavu pamoja na Nguba jioni ya Jumamosi Agosti 2 na Jumapili Agosti 3 Makatulimo. Katika maeneo hayo nyumba kadhaa, shule na mali nyingine muhimu zinafurikwa kwa moto na kuwaweka wakazi wengi katika hali ngumu. Sababu za moto huo unaotokea mara kwa mara bado hazijajulikana. Waangalizi wengi wanalalamika. Wakikabiliwa na hali hii, wanatoa wito kwa idadi ya watu kuepuka kuhifadhi bidhaa zinazoweza kuwaka moto majumbani na kufuatilia viungo vinavyoendelea katika nyumba zao na vitu vingine vinavyoweza kuwaka. Kwa ufupi, wanaume na wanawake hawa walioarifiwa wanatoa wito kwa mamlaka kuongeza uelewa wa umma juu ya hatua za kuzuia mikasa ya moto ili kulinda maisha katika msimu huu wa kiangazi. Elimu. Kukuza mijadala ya kisayansi ya fani mbalimbali juu ya upeo wa mbinu za ubora na kiasi katika sayansi ya afya. Hili ni mojawapo ya malengo ya mkutano huo uliofanyika Ijumaa Agosti 1 Makatulimo kunako Isteme Bukavu, yote kwa lengo la kukuza mbinu za utafiti mseto ndani ya taasisi hii ya umma. Elimu. Wizara ya Elimu ya Kitaifa na Uraia Upya ndiyo kwanza imeanza kuchapisha matokeo ya kwanza ya toleo la 58 la mtihani wa serikali kufuatia kazi ya jopo la mjadala. Matokeo yaliyochapishwa Jumapili Agosti 3 Makatulimo yanaruhusu majimbo ya elimu ya Kasai Oriental ya kwanza, Haut-Katanga ya kwanza na Kinshasa Moamba ya pili. Kulingana na taarifa rasmi kwa vyombo vya habari kutoka kwa Wizara ya Elimu ya Kitaifa, kiwango cha ufaulu cha Jumla kilichorekodiwa kwa majimbo haya matatu ni pasenti 72, inayoonyesha dhamira ya wanafunzi, walimu na washikadau wote katika mfumo wa elimu wa kitaifa. Kulingana na taarifa hii kwa vyombo vya habari, jiri imesifu ubora wa shirika la toleo hili la 2025 lililowekwa alama na mchakato mkali wa kuweka alama ulioundwa katika hatua kadhaa unaohakikisha uadilifu, ufuatiliaji na uaminifu wa matokeo. Mwaka huu pia ulioadhinishwa na mageuzi makubwa kadhaa, ikiwa ni pamoja na kufunguliwa kwa vituo vya ugani vya kisasa vya kukagua nakala katika majimbo ya Kasai Oriental na Haut-Katanga, ujumuishaji wa zana za akili ujasusi ama intelligence artificielle katika mchakato wa kuweka alama kwa bidhaa. Shukrani kwa ubunifu huu, matokeo yaliyochapishwa siku 3 tu baada ya kufungwa kwa kikao cha kawaida cha 2025. Kwa ufupi, ubunifu huu umewezesha kupiga hatua kubwa mbele, ikiwa ni pamoja na uchapishaji wa haraka wa matokeo, Wizara ya Elimu ya Kitaifa imesisitiza katika taarifa yake kwa vyombo vya habari. Habari za kijamii. Baraza la Vijana mjini linatoa wito wa usaidizi wa kibinadamu kwa familia zilizoathiriwa na moto katika jiji la Bukavu. Ombi hilo limo katika taarifa iliyotolewa Agosti 4 mwaka tulimo. Kulingana na Baraza la Vijana mjini Bukavu, ombi hili linafuatia ongezeko la mikasa ya moto tangu mwanzoni mwa Julai 2025 ambalo limeacha familia kadhaa bila makazi. Familia hizi hazina chakula na mavazi na hazina huduma ya afya. Baraza la Vijana la mkoa linaamini kuwa hali hii inaweka familia zilizoathiriwa na magonjwa yanayoweza kutokana na maji, kipindupindu na utapiliano. Ili kutoa misaada kwa waathiriwa wa moto katika jiji la Bukavu, Baraza la Vijana la mkoa linatoa wito kwa mashirika ya ndani na ya kimataifa, madhehebu ya dini na watu wenye moyo mwema wanaoishi nje ya nchi kutoa msaada kwa familia zilizoathiriwa na moto unaotokana na majanga ya asili. Kama ukumbusho, jiji la Bukavu limekuwa likikabiliwa na moto mara kadhaa tangu mwanzoni mwa msimu wa kiangazi. La ziada tuna, mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24, hatuna budi kusema asante kutukopa jicho na sikio mwanzo hadi tamati wa ratiba zetu. Ubarikiwe sana. Tukutane siku nyingine kwa majaliwa ya Jehova. Kwaheri.
FiziNews24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.